Jitihada za mageuzi katika usimamizi na uendeshaji wa taasisi na mashirika ya umma zinaonesha matokeo chanya. Na hapa napenda kuipongeza wizara mama pamoja na ofisi ya msajili wa hazina kwa kazi nzuri sana ambayo wamefanya katika kipindi kifupi. Kama alivyobainisha msajili wa hazina, moja ya vipimo muhimu vya mafanikio ni ongezeko la mapato yasiyo ya kodi kutoka shilingi bilioni 753.9 mwaka 2019/20 hadi kufikia shilingi trilioni 1.028 mwaka 2024/25, ambalo ni ongezeko la asilimia 37. Kwa ajili hiyo, ninahimiza taasisi na mashirika yote ya umma kuimarisha usimamizi wa matumizi ya fedha, kudhibiti manunuzi na kuimarisha usimamizi wa mikataba pamoja na kusimamia vema rasilimali watu. Msibweteke. Msibweteke. Hali ya dunia imebadilika sana. Miaka ile tulikuwa tunategemea mikopo na misaada, haipo. Kwa hiyo lazima tukaze mwendo, tuongeze nguvu kuimarisha ufanisi katika mashirika yetu ya umma, lakini pia wakala wa serikali wote kwa pamoja. Hapo ndio tutashinda kwa urahisi.
Nguzo zote tatu za dira watekelezaji ni hawa ndugu zetu hapa na sekta binafsi. Na mwisho tumeeleza vizuri kwamba pamoja na kwamba tumeandika dira vizuri, lakini hasa swala lipo kwenye swala la utekelezaji, na tumekubaliana kubadilisha mtazamo na mtizamo jinsi ambavyo tunafanya mambo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, Ofisi ya Msajili wa Hazina inatambua kwamba pamoja na matokeo hayo bado tuna kazi kubwa ya kuendelea kuimarisha usimamizi na uendeshaji wa mashirika ya umma na kufanya maboresho ya kiutendaji ili kuhakikisha idadi ya mashirika yanayochangia katika mfuko mkuu wa serikali inaongezeka, na pia kunakuwa na ongezeko la ya taasisi ambazo zinapunguza utegemezi wa ruzuku kutoka serikali kuu, lakini kikubwa zaidi kunakuwa na uimarishaji wa huduma zinazoenda kwa wateja wao na kwa jamii nzima.
Mkoa wa Arusha ni mkoa tulivu. Nitawaomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, hawa viongozi walioko hapa wasitoke tu, watembelee maajabu yaliyoko Arusha. Sisi utalii hapa unaongoza, na ndio maana wananchi wa Arusha hapa wananeemeka, kwa sababu viongozi wakija wanapata fursa ya kulala kwenye mahoteli, kula vyakula kwenye mahoteli, wanatembea maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunatamani kuona namna ambavyo kazi inaendelea na Mheshimiwa Rais. Sasa sisi hapa muendelee kuja siku hadi siku.